Na mimi niseme tu, wana wa Mungu, hakika tulianza na Mungu. Ukitambua kabisa kwamba huyu mtu si mshirikina. Cha kwanza alituita watumishi wa Mungu. Akasema nina moja maono haya na maono yangu ninayaweka kwenu, na naomba mniombee. Tuliomba tukasema, Mungu tupe kibali. Na bahati nzuri siku anakwenda kuichukua fomu, alituita tena viongozi, tukaja tukaomba na tukamwambia, baada ya kumaliza tukamwambia kibali kimetokea.
Mara ya kwanza nilikutana naye Buselesele kwenye kikao cha wenye mashule. Katika kikao kile nilichojifunza kwa Chacha kwamba ni mtu anayependa umoja. Anapenda kushirikisha watu kwa sababu kikao kile alikigharamia yeye na kila kitu yeye, na kama vile ajenda zilikuwa za kwake na kutushauri kwamba tufanyeje. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda umoja na kushirikiana na watu wote kwenye kada husika. Kwa hiyo ni mtu sahihi sana katika jimbo letu, na kama wenzangu walivyosema kwamba toka Geita iwepo wagombea wote hawajawahi kuwaita viongozi wa dini kama hivi na kuja kushauriana nao.
Kama ulivyojitambulisha wewe ni injinia, una kitu cha kimungu ndani yako. Maana yake palipo na umoja, Mungu ameamuru baraka. Kwanza hicho kitu ambacho Mungu amekupa uendeleze, ukiendeleze. Kama unavyosema mara kwa mara utakuwa unatuita tunakuja. Mimi ninaamini kabisa kwa uzoefu wangu mchache wa kuwa mchungaji, hatujawahi kukaa askofu mmoja tuite kwa pamoja tuje tunakimbia hivi kama ulivyofaulu wewe. Niseme tu moja kwa moja, Mungu ameipenda Geita yetu.
Niwashukuru sana kwa michango yenu na ushauri wenu, lakini niwahakikishie mbele za Mungu kwamba mimi mnanituma kutoka Geita hapa na tutakuwa tunazungumza, lakini kwa maombi yenu, kwa uwezo wa Mungu na kwa uwezo wa binadamu huu ambao tunao, tukichanganya yote tutayafanyia kazi yale ambayo mnatamani yao. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Hata kama ni kigumu kinaonekana, lakini hakishindikani. Kwa hali ya kibinadamu unaona hiki hakiwezekani, lakini kwa habari ya Mungu kinawezekana. Jamani, hapa tuko Geita na tupo kwa ajili ya Geita. Kwa sasa hivi hapa tunapozungumza, tunazungumza kwa ajili ya Geita. Yaani ikiwezekana tuweke mambo yote pembeni, tusimame na Geita yetu kwa muda.